Baada ya siku ya jana kuwashuhudia wananchi Young Africa wakitinga hatua ya fainali katika mashindano ya Muungano Cup, siku ya leo dimba hili la New Amaan Complex tutaushuhudia mchezo mwingine wa nusu fainali ambaye atatafutwa mshindi mmoja ambaye ataenda kuungana na klabu ya wananchi Young Africa kwa ajili ya kucheza fainali. Timu ambazo siku ya leo zinatarajia kucheza katika uwanja huu majira ya saa 2 na dakika 15 za usiku ni Mnyama Simba dhidi ya Mlandege kutokea hapa visiwani Zanzibar. Maneno yamekuwa mengi baada ya hatua ya siku ya jana klabu ya Yanga kutinga hatua fainali, wakisema kwamba leo hii mnyama Simba hawezi kupata matokeo, wakiamini kwamba anataka kujivunja ili aweze kujiandaa vyema kuelekea katika mchezo wake wa dabi ya Kariakoo ambao unatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 3 katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Timu nzima ya Dost Media tumeweza kufika hapa katika dimba hili, japokuwa hivi sasa kuna kamvua mvua kwa mbali kama unavyoweza kuona, kuna vidimbwi vidimbwi vya maji, lakini uwanja huu unaruhusu kucheza hali yoyote ile, yani mvua hata ikapigaje, dimba la Amani liko vizuri, linaweza kudhibiti hayo yote. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, kwamba kama bado hujakuwa mwanafamilia wa Dost Media, basi subscribe, share, like na comment. Ila bado naendelea kuambia kwamba nimetoka nje kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa klabu ya Simba. Wao wanasema wamejipanga vizuri na wanaamini timu yao itamfunga Mlandege na mwisho wa siku wanamtamani sana wakutane na wananchi Young Africa. Wengine wakisema kwamba katika zile awamu ambazo wamefungwa wao na Yanga wanataka kulipiza ama wanataka kufuta kidogo, kupunguza kipolo, watamfunga hapa tarehe 29, lakini tena wataenda kumfunga siku ya tarehe 3 katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Dost Media, lakini shout out kwako Director Eza ambaye unahakikisha kila siku tunakuwa na muonekano mzuri. Endelea kufuatilia Dost Media, angalia hali halisi ya muonekano wa dimba hili, na nikwambie tu hapa Zanzibar leo kuna kamvua mvua fulani hivi, lakini mvua haitasababisha mchezo huu kuhairishwa. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.